Mwanadamu akikasirika na wewe utaenda kwake umuombe msamaha, lakini Mungu akikasirika na wewe mpaka kuwe na mtu ambaye anaitwa kuhani ama muombezi. Maana Mungu alisema katika kile kitabu cha Amosi ya kwamba hawezi akafanya kitu chochote kama hajaambia nabii ama mtumishi wa Mungu. Ndio maana nakwambia ni lazima ukuwe na nabii. Siku moja Mungu akakuja akakasirika zaidi katika wana wa Israeli, na alipokuja kukasirika nao na akaapa akasema, hawa watu ninaenda kuwaangamiza na hakuna hata mmoja mwenye anaenda kupona. Ai. Na kwa sababu alikuwa na nabii ambaye alikuwa anaitwa Musa na ambaye alikuwa amewatoa katika nchi ya Israeli, hapana. Akaenda kwa Mungu akaambia Mungu, hapana, hawezi kunipea hawa watu kutoka katika nchi ya Misri, alafu ukuje ufanye nini ukawaue hapa jangwani? Maana hata Wamisri watasema, oh, angalia Mungu yao aliwatoa katika nchi nzuri ambayo ilikuwa ni nchi nzuri, amewapeleka aende akawaue kule jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Akasimama akamwombea. Mama mtumishi, utanitafutia hicho kitabu ya Kutoka 32:13. Tuone vile Musa alisimama kama muombezi, akawaombea, akaambia Mungu, hapana, uwasamee, na ikiwa utawaangamiza hawa watu, ni heri ufute jina langu katika kitabu cha uzima na uandike kitabu changu katika kitabu cha mauti. Fikiria tu, kwa sababu ni muombezi na yeye ndio alikuwa amewatoa katika hiyo nchi, na akamkumbusha. Hakuenda tu na kuwaombea, hapana. Kitu ya kwanza alisema ya kwamba akumbuka, kumbuka maagano ambayo ulikuwa umefanya na baba yao. Maana kama hakungekuwa na agano ambayo Mungu alikuwa amefanya na wana wa Israeli, ambaye alikuwa amefanya na mababu zao, Musa angekuwa na chenye anaenda kumkumbusha Mungu. Wakati tu Mungu angelisema angamiza, Musa tu angesema angamiza. Lakini Musa alikuja akaangalia na akarudi akaambia Mungu ya kwamba kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Soma tuone Kutoka 32:13. Akawaambia kumbuka, kumbuka kile agano ambayo ulikuwa umefanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Kutoka 32 mstari wa 13. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka.
Hebu anzia 12 tusikie vile inasema.
12. Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua mlimani
Yaani sasa ni Mungu ameambia Musa ya kwamba hawa watu wamefanya dhambi na mimi naenda kuwaua wote. Musa akasema hapana, Mungu usiwaue, maana ni kuhani anaomba, anasema usiwaue, hapana, ukiwaua Wamisri watasema aliwatoa katika nchi ya Misri ili aende akawaue huko jangwani. Musa akakataa, maana alikuwa ni muombezi, alikuwa ni kuhani wao.
na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako.
Bwana Musa akaambia Mungu ya kwamba Mungu akambembeleza Mungu. Ni kuhani sasa ameenda kwa Mungu, anambembeleza Mungu maana Mungu ameamua. Lakini unaona kuhani anakuja anambembeleza Mungu, maana alikuwa na muombezi, anakuja anambembeleza Mungu. Wewe ungeenda kwa Mungu maana hata hujui Mungu wako wapi, lakini kwa sababu yeye anaongea na Mungu, anakuja kwa Mungu, anabembeleza Mungu, anaambia hapana, gairi, wacha hasira Mungu. Akabembeleza Mungu, akamwambia hapana, wacha hasira. Alipombembeleza Mungu na Mungu akasikia, kwa sababu kulikuwa na muombezi, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amesimama kwenye pengo kuwaombea wale wana wa Israeli. Na hakuwaombea bure, aliwaombea kwa sababu kulikuwa na kitu kenye Musa angeenda kwa Mungu amkumbushe Mungu juu ya hiyo kitu. Wewe unafanya nini katika madhabahu? Unafanya nini katika huduma ambayo Mungu anaweza akitaka kukumaliza ama shetani akitaka kukumaliza, Mungu ama muombezi wako ama kuhani wako atasimama na hiyo kitu na akutetee nayo.
Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako.
Sasa unaona Musa anasema ya kwamba anakumbusha Mungu.
Maana yeye ni mwombezi, amesimama kama kuhani na anaomba, lakini hangeweza kuombea hawa watu kama hana kitu ambaye anaweza kumkumbusha Bwana. Ndio unaona katika Isaya 38 inasema wakati na Isaya mwana wa Amosi alitumwa kwa Hezekia akamwambia kwamba nenda uambie Hezekia kwamba atengeneze maneno ya nyumba yake kwa maana atakufa. Huyo Hezekia aligeuka akaangalia katika ukuta na akaanza kumkumbusha Mungu mambo ile alifanya. Hapa Mungu anaghairi kwa hasira, anataka kuua wana wa Israeli, lakini Musa anakuja anakumbusha Mungu. Lazima ndio utakuja katika madhabahu, lakini unafanya nini? Ambaye kama Mungu akikasirika na wewe ama kitu kikitokea, hata kuhani atakuja na akumbushe Mungu juu ya hiyo. Lakini utakuja tu, utakuwa tu unasema tuma maombi, sukuma maombi, lakini hata mtumishi akiangalia anaona hakuna kitu ile anaweza kukumbusha Mungu. Fanya kitu ambaye mtumishi atasimama naye, ama yule mwenye anasimama naye, ama kenye Mungu anaweza kuona na akakumbuka akasema, hata kama huyu mtu amefanya hivi, lakini ninakumbuka hili jambo.
Na kuwaambia nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni.
Imetosha. Ruka 34:19, hiyo tu kutoka 34:19.
Hiyo kutoka fungu cha 34 mstari wa 19. Kila kifunguacho mimba ni changu mimi, na wanyama wako wote walio waume, wazaliwa wa kwanza, wa ng'ombe na wa kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, walipokuja, Mungu akasema ya kwamba chochote ambacho kitakuwa kisaliwa cha kwanza itakuwa ya Mungu. Na Mungu akachukua akasema ya kwamba kutakuwa na mtu mwenye anatengeneza hizo ibada, na akishamaliza kutengeneza hizo ibada, Mungu akamtayarisha huyu mtumishi wa Mungu, akamwambia vile ambavyo atakuwa anabariki wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijua ya kwamba hawatajibariki wenyewe, kutakuwa na mtu ambaye atasimama juu yao na atakuwa akiwabariki. Na akasema hakuna mtu mwingine katika Israeli, akasema ni Musa na Haruni ndio atakuwa anawabariki, na hata akawaambia vile watakuwa wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja na wewe katika kitabu cha Hesabu. Nitasoma Hesabu 6:22. Inasema ya kwamba kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi. Nena na Haruni na wanawe. Hajasema aongee na Israeli, hapana. Anaongea kuhusu makuhani ambayo wanakaa katika madhabahu. Hajasema tu ya kwamba kila mtu atakuja kubariki watu wakiwa katika hiyo madhabahu, hapana. Anasema ya kwamba nena na wana wa Israeli uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli. Mtawaambia. Sikia vile anasema. Jambo la kwanza alisema ya kwamba huyo kuhani atakuja na kubariki. 24. Bwana akubariki na akulinde. Hiyo ni baraka ya kwanza ambayo Mungu alipeana. Na hakusema mtu yeyote, amesema tu ya kwamba ni Haruni na wanawake, ama ile nyumba ya Lawi, makuhani. Sio mtu yeyote tu ati atakuja tu hata kwa hii madhabahu ati akuwe mama yako ama baba yako. Hapana, kuna baraka nyingine. Hiyo ni baraka ya mama, lakini baraka ya madhabahu ni hii ninakufundisha. Inasema ya kwamba Bwana akubariki na akulinde, na unasema amen. Na unasema amen kutoka kwa kuhani. Lakini hata mama yako akikuja hapa na baba yako, tutamfundisha tu, tutamwagiza, tutamwambia wewe utafanya nini, utambariki huyu mtoto hivi. Lakini ukishambariki atarudi katika kuhani. Hiyo ni baraka ya mama na baba. Lakini ya kuhani, mama hawezi kukubariki. Maana sikia anasema Bwana akubariki na akulinde. Anasema kwamba hawezi mama anaweza tu kukubariki, lakini hawezi kuambia Bwana akulinde. Lakini kuhani mwenye anakaa kwa madhabahu anapewa mamlaka ya kukuambia kwamba Bwana akubariki na akulinde. 25 inasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. 26 anasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Hiyo ni kutoka katika madhabahu. Hiyo sio kutoka kwa mama yako ama sio kutoka kwa mtu mwingine. Anasema ya kwamba ni Haruni na wanawake ndio watakao kubariki baraka hii. 27, ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Ni kuhani, sio mtu mwingine. Na usifikiria kwamba hiyo baraka tu utakuja tu namna hiyo. Hapana. Isaka alipokuwa anataka kubariki mtoto wake alimwambia enda, enda unitafutie mwana, sijui ni swara ama ni nini huko, enda kule kichakani utafute mwana pori, nyama mzuri, ufanye nini, uniletee nami nikule nikubariki. Hakumwambia tu hapana Isaka, sasa kuja siku ya kubariki imefanya nini? Hapana, akataka afanye nini? Alipie gharama. Kulikuwa hapo na mbuzi, kulikuwa pale na kondoo, lakini mbona simwambie enda kwenye sisi ukachukue kondoo? Hapana, akamwambia nenda porini, chukua uta, chukua mkuki, uende utafute swara, ushike, ukimbizane naye mpaka ushike. Hiyo ndio nyama mimi nataka. Yaani hakukuwa anataka kitu ambaye huyu kijana hajafanya nini, hajalipia gharama. Ukitaka kupokea baraka lazima kuwe na kitu ambaye kimelipiwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja na wewe katika kitabu cha Zaburi 134. Hii ibada nitaifundisha mpaka uelewe, maana ni ibada. Maana usipoelewa utafikiria tu kwamba utakuja tu hapa kanisani, ukiambiwa kitu tu useme hey, kesho ni siku ya kubariki, uende tu utembee ukuje useme tu. Hapana, iko na masharti yake. Zaburi 134 mstari wake wa 3 inasema, Bwana akubariki toka Sayuni, aliyezifanya mbingu na nchi. Maana unaweza kwenda katika mtu mwingine na kuambiwa anakupa baraka, lakini hawezi kukupea baraka ambayo zinatoka kwa Mungu. Mtu mwingine anaweza kukubariki na kubariki baraka ambazo ziko na majuto, lakini baraka ambayo utabarikiwa hapa, baraka ambayo unabarikiwa na kuhani, hizo hazina majuto, maana haitoki kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba huyo kuhani atakaposimama, ukishasikia hiyo protocol ile atakupea, maana likiwa limezuka neno nzito kukupita wewe, kati ya dawa na dawa na kati ya uamuzi na uamuzi, wewe utatoka utaenda kwa makuhani, mahali ambapo Bwana atakapokuchagua kuhani atakaye kuwepo siku hiyo, na kile atakachokuagiza wewe ukifanye.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuagiza ili akuje akupee baraka, na baraka ambaye anakupa, unasikia Daudi analijua, anasema ya kwamba Bwana akubariki toka Sayuni, aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu ile anakubariki, sio ule Mungu wa mababu zenu. Unaweza kwenda katika mama yako ama kwa baba yako na kubariki kulingana na watu wa kwao vile walikuwa wanabariki, lakini ukija katika madhabahu, baraka ambayo utazipokea ni baraka ambazo hazina majuto. Pigia Yesu makofi mazuri. Twende pamoja na wewe katika Zaburi 121 mstari wa 7. Bwana atakulinda na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mama yako anaweza kukubariki, lakini hawezi kukuwekea ukuta. Hawezi kukuwekea ukuta. Lakini ukikuja katika madhabahu ufundishwe vile unaweza kuja na mtumishi wa Mungu akubariki. Kitu ya kwanza, baraka kama haina ukuta haina kitu. Unaweza kuwa na baraka nyingi lakini haina nini? Haina ukuta. Haujapata mtu wa kukuambia hata siku moja Bwana akulinde. Lakini ukija katika madhabahu na upate kuhani ambaye atakusaidia, inasema kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote. Hiyo ni baraka. Ukisikia tu hata kuhani anakuambia ama mtumishi anakuambia Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bado ukiwa tu kwa hiyo madhabahu umeleta hiyo dhabihu yako ya kubarikiwa, Mungu anasikia kutoka mbinguni na atasikia haya mambo ambayo mtumishi amekwambia. Sikia, sikia, inasema Sasa na hata milele. Bwana atakulinda utokapo na Bwana atakulinda uingiapo. Unaweza kuwa uko na baraka mingi, lakini haujawahi kuja ukamgusa mtumishi wa Mungu ukamwambia sasa ubariki hizi baraka zangu. Ndio utakuwa na hizo baraka, lakini wakati unapotoka na wakati unapoingia haijalindwa. Hakuna ukuta. Hata unapoenda kulala ndio unaamuka siku moja, vitu zako huko nazo, lakini haujaleta kwa mtumishi wa Mungu hizo vitu zifanyiwe security. Pesa zako huko nayo, financial huko nayo, lakini hakuna siku umekuja kwa mtumishi wa Mungu ukaambia mtumishi wa Mungu, ninataka unibariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Turuke tuende 67:1, huyo Zaburi. Naenda tu mbio mbio, nitatafuta siku ili tuifundishe katika masaa mazuri. 67:1. Mungu na atufadhili na kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba Mungu na atufadhili na kutubariki. We mwenyewe pia inafaa unajiombea baraka. Ukishakuja katika madhabahu, Daudi alijua hilo na akasema ya kwamba na Mungu atubariki. Mungu na atufadhili na atubariki na kutuangazia uso wake. Maana Mungu akamwambia Musa kwamba, Musa akamwambia nitakaa namna gani? Mungu akamwambia Musa kwamba nitapitisha tu neema yangu, uso tu wangu, uso wa neema yangu, kivuli tu changu kitapita kwako na nitakuangazia. Mungu lazima akuangazie, maana Mungu akuangazia utaona zile opportunities ziko. Lakini kama Mungu hajakuangazia, hakuna kitu kenye utafanya nini, utaona. Hata kutakuwa baraka iko hapa, itakuwa unatafuta kazi na kazi ndio hii hapa, hauwezi ona. Kwa sababu gani? Mungu bado hajakuangazia, haujafanya kitu ambaye inaweza kuja ikaondoa kisa katika madhabahu. Mimi nimeona watu wakikuja katika hii madhabahu wanafanya kitu na wakifanya tu kitu, kesho unauliza ako wapi? Unasikia kwamba Mungu amefanya nini? Amemwangazia, ameenda amefanya nini? Amepata kazi, kwa sababu alijua kwamba kuna mtu ambaye anamwangazia. Wacha nisome ya mwisho nimalizie hiyo Zaburi, enda 80 mstari wa 3. Ile imebaki nitaifundisha asubuhi, ndio nitaendelea naye. E Mungu, uturudishie, uangazishie uso wako, nasi tutaokoka. Unasikia hilo? Lazima ukumbuke ya kwamba e Mungu uturudishie. Hiyo sasa ni kuhusu vitu ambayo zilikuwa zimepotea katika maisha yako. Na hiyo maombi hizo haziwezi kufanyika kama wewe mwenyewe haujaenda kutafuta dhabihu kama ambayo ilikuwa Yakobo ama ilikuwa nani mwenye aliambia mtoto yake ya kwamba enda utafute mwanambuzi, enda
Yakobo.
Isaka. Isaka.
Yakobo aliambia Esau.
Aliambia nani? Esau.
Isaac.
Isaka aliambia
Aliambia nani?
Esau.
Esau. Isaka aliambia Esau.
Isaka aliambia nani?
Esau
Esau atafute
Aenda afanye nini?
atafute,
mwana.
Kwani mbuzi haikukuwa hapo kwa hiyo boma?
alienda kuwinda mawindoni.
Kwani kondoo haikukuwa hapo?
Ilikuwa
Ilikuwa, lakini alitaka kuilipia gharama. Maana Mungu hawezi tu kukubariki, hatunakuja tu, oh, mtumishi wa Mungu fanya nini unibariki? Hapana. Ndio unaona hapo anamwambia wewe enda fanya nini? Enda ukatafute. Na enda uwinde. Usidhani kushika swara ni rahisi. Kushika, najua nani anajua Kevin, si unajua vile ni ngumu. Kushika swara sio rahisi. Unaweza kimbizana nayo sio kimau, sijui wapi huko Katani ndio ufanye nini uipate. Sasa lakini unaona anamwambia kwamba enda ukaitafute, maana hakutaka. Hapo inamaanisha kwamba usikuje tu useme ya kwamba unataka kubarikiwa. Hizo baraka ziko na nini yake. Bwana, inaitwa nini? Gharama. Uilipie gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome hii ya mwisho nifunge.
Amen.
Yohana 17:11. Yohana 17:11. Yohana
11.
17:11, tuangalie vile inasema. Yohana 17. Mimi najua hapa ni Yesu wakati alikuwa anaomba. Wacha tusikie aliongea nini mahali pale.
Yohana 17:11.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, Lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona, Yesu amekuja ameongea mambo mengi, lakini kabla hajamaliza anajua mumebarikiwa, anajua kwamba hawezi kukosa kutamka neno uwalinde. Ndio baraka unaweza kuwa nayo, lakini hiyo baraka haijalindwa. Unapata mtu ako na nyumba kubwa, ako na malori, ako na vitu gani, lakini hajakuja kwa mtumishi wa Mungu amwambia kwamba hiki kitu nataka kuileta uifanyie wakfu na uifanye nini, uibariki. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante kwa wale ambao mmenisikiza. Mungu awabariki mnapoendelea kutufuatilia, na ninasema tu ni asante kwa ile support mnatupa tukiwa online. Tuendelee kuwa pamoja. Ninasema asanti kwa sababu ya kutusupport. Mnapotutusikiza na mnapotusupport, tunajua kwamba tuko pamoja. Asanti, tuwe pamoja nanyi. Asante.